Wapiga picha tafadhali njoo huko kwa mbele.
Sasa wanakwenda kumsimika rasmi kwa mila na desturi Mheshimiwa mbunge wetu wa wilaya Ngara, Mheshimiwa George Ruhoro.
Ndugu viongozi wa chama na serikali wote mliopo katika eneo hili, ndugu yetu George Ndaisaba Ruhoro sasa hivi alikuwa ni mtu tu raia wa kawaida. Sasa ametoka katika uraia wa kawaida anaingia katika watu tunaosema kwa na mashinga naye. Na mshinga naye si mundu kuchogusa, ni mtu ambaye ni mteule ambaye hata akifika mbele ya chifu alikuwa anatoa ushauri kwa chifu.
Kamati ya vinywaji.
Kwa hiyo kuanzia leo Ndaisaba hicho ni kitu ambacho alikuwa anakalia mababu zako. Kwa hiyo leo katika familia ya Ruhoro wewe ndio umekuwa mzee maalumu ambaye utakuwa unazungumza leo lolote la kiuzee kutokana na kiti hiki ambacho umekabidhiwa. Karibuni sana kwenye kiti hicho. Sasa mashinga naye
Jamani, makofi mengi sana kwako.
kawaida
Watu wengine naomba tupungue, tuache waandishi wa habari.
katika hiyo ngazi ulionayo huwezi kukaa bila kuwa na mkuki.
Wengine naomba turudi tukaketi, tuache waandishi wa habari wataturushia matukio kwenye simu zetu. Naomba tuende tafadhali.
Huu mkuki ni silaha mojawapo ya chifu au mzee maarufu ambaye inamsaidia katika shughuli zake. Mkuki huu anaweza katokea adui. Kuna maadui wengi wanakuwa ni wakorofi. Ukimchoma mkuki anauchomoa au jamaa yake anauchomoa, lakini ukisha mchoma mkuki huu, anapouchomoa anatoa na utumbo wote unatoka nje, kutokana na ngazi ya kwanza, ngazi ya pili, ngazi ya tatu. Kwa hiyo huu ni mkuki ambao utakuwa unautumia.
Wananchi wengine wote naomba turudi tukaketi tafadhali, tuache wanaoratibu shughuli nzima.
Sasa katika mkuki
Sasa tuende kwa shughuli haraka haraka. Tulie tuitahari, naomba tuende, si lazima nikuguse. Watabaki wasimama nyuma yao na hao wanaopiga picha tu.
ukisha tumia mkuki huu kutokana na madaraka ulio nayo, kuna mwingine analeta purukushani pamoja na kwamba mkuki anao. Sasa huyu Nzangura kazi yake ni ya kumalizia huyo mtu, yeye anapotaka kuamka unamalizia kabisa. Kwa hiyo hii ndio silaha yako ambayo utakutumia pamoja na huu mkuki. Adui akifurukuta unaweka huo mkuki. Sasa wazee kama hawa huwa anachukua muda kwenda kuangalia kundi lake la ng'ombe, na hapa naona zizi la ng'ombe lipo. Utakuwa unachukua hii fimbo yako wakati unakwenda kuangalia zizi lako la ng'ombe.
Katitu kutoka Mabao tafadhali, Katitu.
Inawezekana hapo unapokuwa pengine amekuja mtu, atakuja rafiki yako Mgata kwamba msaidie kandama kamoja. Hii fimbo hii ndio itakayopeleka kwenye zizi lako kuondoa kale kandama kumkabidhi huyo mtu. Na hii fimbo haiguswi na mtu mwingine yoyote, ni ya kwako tu. Sasa tukuombe kwamba chifu pia huwa ngoma kwake inalia. Hebu jaribu hiyo ngoma, jaribu hiyo ngoma usikie kama inalia,
Ya, anakwenda kujaribu ile ngoma ikiwa ni ishara.
au siweke kwenye kiti hicho kitu. Wakati mwingine unapiga ngoma umekikalia. Sasa
Jamani, makofi mengi sana kwa mheshimiwa mbunge.
jamani,
Sasa huo ni wito wa ngoma, wanasema.
sawa, sasa tayari na kukabidhi ngoma hii. Utakapokuwa unatuhitaji watu wa jimbo lako la Ngara, ukipiga ngoma hiyo wote tutakuja.
Hiyo ndio ngoma ya kunini. Sasa hizi silaha nyingine katika utaratibu wetu wa sasa, inawezekana kuna silaha moja imepungua katika vita, kuna ngao. Sasa utakuwa unatumia akili yako, lakini hayo yote ni mambo yanafanyika kwa chifu. Kwanza ule mchezo uliochezwa hapa, chifu anapotoka safari ndefu alipokuwa amesafiri, wale ndio walikuwa wanampokea. Sasa nadhani labda na wewe utadumisha mila hiyo, kile utakapokuwa umetoka tulipokutoka Dar es Salaam au wapi nje ya nchi huko, basi hao ndio watakao kupokea katika utamaduni huo. Ndio kwa asili ya chifu. Sasa wewe ni chifu wa wilaya ya Ngara, ndio utakao kuwa unatuwakilisha. Sasa inawezekana watakapo maadui watakapojitokeza hawa watu wengine kutaka kuleta upinzani, hii ndio silaha yao kubwa.
Wale vijana wakati kutoka Mabawe, tafadhali.
Akileta maneno unavuta tu unaweka chini na kaa chini hapo. Unaambia kidumu Chama cha Mapinduzi.